Malori zaidi ya 30 yaliyokuwa yamebeba mchanga na kokoto kutoka wilaya ya Misungwi kwenda jijini Mwanza yamezuiwa katika eneo la Buhongwa wilayani Nyamagana kwa takribani saa 8 baada ya madereva wa malori hayo kugoma kulipa ushuru wa kuingiza malighafi hiyo jijini humo kwa madai kuwa ni kinyume cha sheria. Kutoka jijini Mwanza, Mabere Makubi anayo taarifa zaidi.
Mwenyekiti wa chama cha madereva malori aina ya tipa yanayefanya shughuli za usafirishaji wa mchanga na aina nyingine za madini ya ujenzi katika wilaya Nyamagana, Pasco Kashiga, anaelezea sababu zilizosababisha malori hayo kukamatwa na askari mgambo wa jiji.
Tumeshalipa ushuru kule Misungwi, tunakuja kutozwa tena pesa kwenye halmashauri hiyo hiyo ya jiji la Mwanza, ushuru mara mbili. Hiyo ndio kero yetu, na sasa hivi tumekamatwa, gari zote zimekamatwa na zimesimama mahali hapa.
Baadhi ya madereva malori jijini Mwanza wameiomba serikali kuu kuingilia kati mgogoro huo kufuatia halmashauri ya jiji la Mwanza kudaiwa kuwatoza ushuru mara mbili.
Huyu aliochukua aliombinafsishia ubroka hapa, ina maana hii wilaya Nyamagana haina matilio ya mchanga. Ndio akaona kwamba mbona hela yangu inapungua sasa, nitashindwa kufanyaje? Kabidi sasa aweke ubunifu wa kutoza ushuru mara hizi mara mbili. Mwanzoni palikuwa mchanga ulikuwepo, alikuwa tutozi hivi.
Hili swala la ushuru kwa kweli Rais Magufuli angeweza kutusaidia kwa sababu imeshakuwa kama kero. Hapa nilipo sasa hivi nimepakia mchanga kuanzia saa 1, nimeagizwa kupeleka airport, lakini nimefika hapa nikapigwa mkono nikaambiwa kwamba nilipie ushuru tena mwingine. Wakati huo tena huko nyuma huko Nyashishi nimeshalipia, Misungwi nimelipia.
Wakala wa ushuru wa madini ujenzi katika halmashauri ya jiji la Mwanza, Nurdin Kangenzi, anasema utaratibu huo wa kutoza ushuru wa kuingiza mchanga na pamoja na kokoto katika jiji la Mwanza unafahamika kwa muda mrefu.
Upo ushuru wa kushusha na kupakia. Unapoingiza bidhaa yoyote ndani ya halmashauri nyingine, kila halmashauri inakuwa imepanga utaratibu wake. Kwa hiyo sisi unapoingiza tunakuomba ushuru wa kuingiza kwa sababu soko lake lipo hapo. Kwa hiyo sisi tunakuomba ushuru wa kushusha.
Nikiripoti kutoka jijini Mwanza, mimi ni Mabere Makubi wa ITV.